Kuwepo kwa amani katika nchi ni pamoja na kulinda afya zao. Kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia mazingira imeambatana na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Mheshimiwa Musa Sima, na kufanya ziara ya kushtukiza katika machinjio ya Msalato jijini Dodoma, ambapo hawakuridhishwa na hali ya uchafu uliokithiri katika machinjio hayo na kupelekea Mheshimiwa naibu waziri kumwagiza mkurugenzi wa NEMC kuyafunga machinjio hayo mara moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa wabunge, la kwanza niwashukuru sana. Moja ya maelekezo ambayo mlitupatia ni kuangalia usafi wa mazingira ya machinjio, na hapa tupo kwenye machinjio madogo eneo la Msalato. Kwa ujumla hali ni mbaya sana. Kila eneo ambalo sisi tunalolifanyia ukaguzi ni baya, iwe sakafu, iwe mfumo wa maji taka, mfumo wa maji safi, maeneo yote ni ya hovyo. Na hapa kwa mazingira haya, maana yake nitawahitaji ndugu zangu wa NEMC, mtendaji mkuu tuko naye hapa, mkurugenzi wa NEMC yuko hapa, ambayo hili ni jukumu lao wao kusimamia, kwamba nawahitaji sasa waweze kuangalia sheria zao, nini kinatakiwa kifanyike kwa sasa. Kwa mazingira yalivyo, hatuwezi kuendelea na eneo kama hili kwa ajili ya afya ya wanadamu, waendelee kuchinja ng'ombe kwenye eneo kama hili, hatuwezi kuendelea nalo. Lakini kwa sheria zetu, wao sasa wataeleza ni sheria gani ichukuliwe, nini kifanyike. Lakini mimi kama naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, tunazingatia afya za watu wetu. Hili eneo halifai kuendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Katika hatua nyingine, amewaagiza wasimamizi wa machinjio yote nchini kufikisha taarifa zao ofisini kwake mara moja.
Kwa sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na kanuni zinazosimamia usafi hasa wa sehemu kama hizi za machinjio, na sisi tumekushaona hii hali sio nzuri, na nimekusha mwagiza mwanasheria wangu mara moja kufunga mahali hapa, ikiwa ni pamoja na kutoa faini kwa halmashauri, okay, kwa kuendelea kufanya machinjio ya sehemu hii katika hali ambayo ni chafu. Kwa hiyo hatua inachukuliwa kuanzia sasa hivi.
Hii leo tumekuja hapa ghafla tu, tumeona hali hii. Pengine Tanzania nzima sasa masehemu nyingi ziko katika hali kama hii. Ni mbaya na ni hatari kwa afya za watu wetu. Niwaombe sana mtimize majukumu yenu, mfuatilie na mfuate sheria. Nyinyi sheria mnazo. Sheria mnazo, chukueni sheria, chukueni hatua. Sisi usingeifunga sisi tungeifunga. Lakini kwa sababu umesema wewe mwenyewe, kwa sababu na vipengele vya sheria unavyo na hizo na fine, sisi kama wabunge hatuna vipengele vya fine. Ma tungesema fine na sisi tungesema basi hapa leo libomolewe, tungesema pengine lijengo jingine na mambo mengine mengi, kwa sababu hasira, afya za watu ni muhimu kuliko kitu chochote kingine. Kwa hiyo jitahidini sana kufuatilia na kuhakikisha kwamba wakati wote machinjio zetu na sehemu nyingine za mazingira yanaridhisha kwa afya za watu wetu.